Kuliacho. Toa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 30. Hapo ulipo tafuta tusujudu tupate kuomba. Tuombe. Mtakatifu, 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 tunasema ni asante kwa wema na ulinzi wako. Umekuwa pamoja tangia siku ya kwanza ya juma mpaka leo siku ya saba, tunasema ni asante. Tangu ile siku tulipoanza ufunguzi wa kambi mpaka leo tunahitimisha, mkono wako tumeuona mfalme wetu. Masaa haya tunajileta miguuni pako, tusamee dhambi zetu pale tulipoenda kinyume, ukaturumie mfalme wangu. Siku ya leo tunaikabidhi mikononi mwako, kuanzia sasa mpaka tutakapohitimisha, ukuu wako ukaonekane kwetu. Baba, vipindi vyote vikawe na unyenyekevu mbele zako. Nimeomba ni kwa imani kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amina.
Naam, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kambi la Ikizu Sekondari 2026, naomba nikujuze ya kwamba mimi ninayeongea ni Msabato na hawa waliokaa hapa mbele ni Wasabato, na wewe unayenitazama hapo ni Msabato, lakini na wewe unayetufuatilia kupitia chaneli ya Ikizu Sekondari na High School Media, naamini ni Msabato. Na sasa kwa nini mimi ni Msabato? Kwa nini wewe ni Msabato? Zipo sifa nyingi zinazotupelekea kuonesha sisi ni Wasabato. Na kwa hali hiyo niwakaribishe wahubiri fulani walioko mahali hapa watukumbushe juu ya kuwa Msabato. Karibuni, tubarikiwe.
Baada ya uumbaji akastarehe.
Kwa ujasiri kwa mataifa, niwatangazie ya kwamba mimi ni Msabato, mimi ni kama barua isomeke kwa watu, nimtangaze Muumba, Bwana wa Sabato, siwezi onea haya Injili ya Bwana, nitahubiri nikisema mimi ni Msabato.
Naam, mimi ni Msabato na kamwe siwezi kuionea haya Injili ya Bwana, na ninaamini na wewe unayenitazama na kunisikiliza, ninaamini wewe ni Msabato na huwezi kuionea haya Injili ya Bwana, na hivyo kupitia wewe mataifa watamuona Yesu. Haleluya, haleluya. Naomba nikujuze ya kwamba mara nyingi Waadventista wa Sabato tunapokuwa katika mjadala wa lesoni, tumekuwa tumefanya sehemu ya ujifunzaji wa lesoni kuwa kijiwe cha hadithi na wala sio kujifunza. Na kwa hali hiyo ni kuunganisha na wale ambao wanaenda kutujuza kipi tupaswacho kufanya kama Waadventista wa Sabato tunapokuwa katika mjadala wa lesoni. Karibu.
Naam, ni darasa la shule ya Sabato na si kijiwe cha hadithi. Hapa tunaona namna ambavyo madarasa yetu ya shule ya Sabato yamegeuka kuwa vijiwe vya hadithi badala ya kujifunza Biblia. Na hapa tunakwenda kuona mfano kwa baadhi ya madarasa inavyokuwa katika uhalisia wa maisha yetu ya shule ya Sabato.
Mwema.
Wakati wote.
Wanadarasa, Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Katika lesoni ya Bobea Andikoni, kichwa cha somo kinasema kaeni ndani yangu. Kimejikita katika kitabu cha Yohana 15.
Rafiki yangu Ima, angalia hao wanaingia sasa hivi ni Waadventista wa Sabato. Kweli wanaingia sasa hivi?
Na ni watoto wa wazee wa kanisa, na wengine mwaka jana walikuwa viongozi wa shule ya Sabato.
Lakini pia sisi Waadventista wa Sabato hatujali sana muda. Kweli anaingia sasa hivi?
Wanashindwa kupangilia mambo yao.
Yaani ukiacha hata kupangilia mambo yao, ni wadada hawana lesoni, hawana Biblia, wamekuja wameshikilia tu simu na wako busy na simu. Sijui tufanyeje ili tuwasaidie, ila tuombe Mungu awasaidie waweze kubadilika.
Tuwaombee sana.
Amen. Amen.
Nyie nawakumbusha tumeacha somo letu. Hivi somo lilikuwa linasemaje?
Oh, kaeni ndani yangu. Kaeni ndani yangu.
Hiyo picha hapo mnaionaje? Hivi wanamaanisha nini hapo? Hiyo picha sijaielewa.
Bwana atusaidie tukae ndani yake.
Sawa bana. Naam, hivyo ndivyo inavyokuwa katika baadhi ya madarasa. Badala ya watu kujifunza lesoni au kujadili Biblia, wanachepuka kwenye maada inayotakiwa kujifunza na wanaenda kujadili mambo mengine ambayo ni nje ya somo. Naam, Dada Rosa, unaweza kutuambia nini kuhusiana na madarasa yetu ya shule ya Sabato?
Mimi ni Msabato. Najivunia kuwa Msabato kwa sababu ni Msabato, Msabato. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni Msabato. Ninapoenda kanisani siwezi kutembea kama nilivyo. Mimi ni Msabato. Ninapokuja kanisani nakuja na kitabu cha nyimbo. Ninapokuja kanisani ninakuja na Biblia yangu. Ninapokuja kanisani nakuja na kitabu cha Roho ya Unabii. Na ninapokuja kanisani pia nakuja na mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi ni Msabato.
Naam, hakika huyo ndiye Msabato halisi. Na tukumbuke kwamba vikosi vyetu vya kujifunza Biblia tumedhamiriwa kuwa na malengo makuu yafuatayo: kujifunza Biblia, Kufanya ushirika kwa kujenga uhusiano mzuri wa waumini na pia kuifikia jamii kwa matendo ya huruma na utume kwa ulimwengu. Hivyo tunapokuwa katika vikosi vyetu tukumbuke malengo tuliyoambiwa kwa ajili ya vikosi vyetu. Naam, na huo ndio mwisho wa somo letu la ukuziaji, na Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Naam, hakika ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kambi hili makini la Ikizu Sekondari kwa mwaka 2026, naamini unaendelea kubarikiwa, na ikiwa unatufuatilia usiache kuandika jumbe fupi ikimaanisha ya kwamba unabarikiwa na kambi hili tunapokuwa katika miisho. Naamini tumeelewa ya kwamba tunapokuwa katika mjadala wa lesoni, kama ambavyo somo la ukuziaji asubuhi ya leo limetukumbusha, hatupaswi kufanya sehemu hii kuwa kama kijiwe cha stori, bali tuendelee kujadili lesoni kwa uzuri zaidi. Asubuhi ya leo yupo mtumishi wa Mungu ambaye ametembea huko katika nchi za mbali na anahitaji kutujuza juu ya kile ambacho amekiandaa, na huyu si mwingine ni mtumishi wa Mungu Enoch. Naomba nikualike moja kwa moja tuungane na Enoch kwa ajili ya kusikiliza ndoto yake makini. Karibu Enoch.
Naam, ni simulizi ambayo inatoka katika mji wa Hispania. Lakini kabla ya kupata simulizi hii, ninatamani sote tuweze kubarikiwa na wimbo ambao naamini kabisa ya kwamba utakubariki katika siku ya leo. Hebu kuwa makini kusikiliza wimbo huu na utafakari. Naam, utanijuza hapo baadaye ya kwamba wimbo huu umekugusa.
Jina langu limeandikwaje? Jina lako limeandikwaje? Katika kitabu cha uzima, ama tutaangamizwa? Ole wangu mimi mwenye dhambi, kama Mungu atanikumbuka, nitatupwa jehanamu, patakuwa ni sehemu yangu. Uvumilivu wake Mungu unapokoma kwa wanadamu, muda wa rehema na neema zake ndipo unakoma. Huruma zake zikitoweka, hasira zake ni nyingi. Enyi watu sikieni, njoni tumwabudu Bwana. Jina langu limeandikwaje? Jina lako limeandikwaje? Katika kitabu cha uzima, ama tutaangamizwa? Ole wangu mimi Je, katika kitabu cha uzima ama tutaangamizwa? Ole wangu mimi mwenye dhambi, kama Mungu atanikumbuka, nitatupwa jehanamu, patakuwa ni sehemu yangu. Je, umeamua kujulikana kwamba wewe ni wa namna hiyo? Hebu tazama kila mmoja akimbia mbali nawe. Je, nini kimekubadilisha? Ulikuwa Mkristo mzuri. Swali la ulizwa kwako, je, umeandikwa je ndugu? Jina langu limeandikwa je? Jina lako limeandikwa je katika kitabu cha uzima ama tutaangamizwa? Ole wangu mimi mwenye dhambi, kama Mungu atanikumbuka, nitatupwa jehanamu, patakuwa ni sehemu yangu. Jina langu limeandikwa je? Jina lako limeandikwa je katika kitabu cha uzima ama tutaangamizwa? Ole wangu mimi mwenye dhambi, kama Mungu atanikumbuka, nitatupwa jehanamu, patakuwa ni sehemu yangu.
Naam, kama nilivyokujuza hapo awali, ni ndoto ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Enos. Alikuwa ni mtu mwenye familia yenye watoto wawili, na alikuwa pia ni daktari wa mifupa. Huyu alikuwa na shauku kubwa sana ya kuhudumia watu, hasa wale waliokuwa wanamzunguka katika jamii yake. Aliwasaidia kwa namna ya upendo na pendo lisilo kifani, kama vile Yesu alivyokuwa akiwahudumia watoto wake. Enosi aliishi katika mji wa Hispania kwa muda wa takribani miaka 20. Lakini kadiri alivyokuwa akifanya kazi, shauku yake ilikuwa sio kuwa daktari wa mifupa. Shauku yake ilikuwa ni kuwa mchungaji.
Lakini katika ndoto, kila alipokuwa akiota kuwa mchungaji, bado alikuwa na wasiwasi. Hivyo Enosi hakuwahi kuelewa kwa nini kila akitamani kuwa mchungaji, ndoto yake inakuwa ni ngumu kuitimiza. Akiwa na familia yake na mke wake, siku moja alitafakari labda ya kwamba achukue maamuzi magumu ya kuwa mchungaji. Lakini wakati akiwa anatafakari, akiwa na mshirika mwenzake aliyekuwa akihudumu naye katika kituo hicho cha mifupa, yule mshirika wake alimwambia, mbona waonekana kama kuwa mchungaji? Lakini Enos alimwambia hapana. Baadaye kuliingia na ugonjwa wa uviko 19, na hivyo walisitisha shughuli yao ya kutibu watu magonjwa ya mifupa kwa muda wa takribani wiki 3. Walikaa nyumbani kwa majuma 3 wakiwa hawana kazi yoyote. Lakini baada ya majuma hayo 3, waliruhusiwa kuendelea na huduma. Mke wake alimwambia, mme wangu, kwa nini usiende kusomea uchungaji? Lakini ile kauli Enosi hakuielewa, ijapokuwa alishangaa sana moyoni mwake ya kwamba sauti ya mke wangu mbona nayo inaniambia nikawe mchungaji. Lakini bado moyo wa Enosi ulizidi na kudumu kuwa mgumu. Aliendelea kufanya kazi yake ya kutibu magonjwa ya mifupa katika kituo walichokuwa wamekianzisha na rafiki yake. Maisha yaliendelea kama kawaida na walikuwa wakiishi kwa furaha siku zote, yeye na familia yake. Enosi alibarikiwa kuwa na familia nzuri yenye furaha siku zote. Kila alipokuwa akifika nyumbani wakati wa jioni, ilikuwa ni familia yenye furaha, yenye watoto wawili ambao Bwana alikuwa amewabariki. Siku moja wakiwa katika mazungumzo ya familia, mke wake alimwambia, bado shauku yangu ni ile ile. Nasikia wito moyoni mwangu ukiniambia ya kupasa kuwa mchungaji. Kwa nini usiende katika chuo kilichopo karibu sana na mji wetu ukasomee uchungaji? Enosi hakumjibu mke wake. Hiyo ilikuwa ni mara ya pili mke wake akizidi kumwomba na kumsisitiza ya kwamba anasikia sauti yeye akawa mchungaji. Alipokuwa akihudumia katika kituo chake na rafiki yake siku moja alimwambia, mbona kila unapomhudumia mgonjwa ninakuona kama mchungaji? Unamwombea mgonjwa, unazungumza naye kwa lugha ya upole na sauti ya upole. Ninakuona wewe ni mchungaji. Lakini Enosi aliendelea kuwa na moyo mgumu pasipo kuisikiliza sauti ya mke wake na sauti ya rafiki yake. Maisha yazidi kusonga wakiwa katika mji ule ule. Lakini siku moja Enosi alikwenda kumtembelea mjomba wake, angalau apate mawili matatu kuhusiana na wito aliyokuwa anausikia katika moyo wake. Alipojaribu kumwelezea mjomba wake kuhusu sauti inayokuwa ikimjia, mjomba wake alimwambia, Bwana atakusaidia. Baada ya siku kadhaa walipatwa na msiba, ukiwa ni msiba wa mke amini wa mjomba wake na mke wake. Na baada ya msiba huo hawakutamani tena kuendelea kuishi katika ule mji, na hivyo walianza kufikiria kutoka katika ule mji. Lakini Enos kila alipokuwa akitafakari kuhusiana na maisha ya kwamba je, tunakwenda kuanza maisha upya, nyumba tutatoa wapi? Tutapata wapi msaada kutoka kwa majirani? Kwa maana tunakwenda kuanza maisha mapya. Lakini walipokaa tena kwa mara ya pili, walikubaliana kuto kuhama. Na hivyo basi Enos aliendelea na kituo chake cha kutibu wagonjwa wa mifupa, na kadri maisha yalivyozidi kusonga mbele, aliendelea kuto kuisikiliza sauti ya kutokuwa mchungaji. Je, tutazamie nini katika simulizi hii nzuri ambayo inasimuliwa na Enosi? Ninakusihi, ebu usikose sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri. Tuone je, Enosi ataikubali sauti ya Bwana ya kuwa mchungaji? Ebu usikose simulizi hii ya ndoto ya Enosi sehemu ya pili katika juma lijalo. Bwana akubariki unapokuwa ukiandaa sadaka yako ya 13 katika robo hii. Yawezekana ikasaidia matibabu ya wagonjwa mbalimbali ambao Enosi anakuwa akiwatibu. Bwana na akubariki.
Naam, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kambi hili la Ikizu Sekondari 2026, naamini umeendelea kubarikiwa. Nikujuze tu ya kwamba tuko mbashara kabisa kupitia channel ya Ikizu High School Media, lakini pia nachagua Ukweli TV. Ikiwa bado hujajiunga nasi, tafadhali tufuatilie kupitia media hizo. Kwa wakati huu ni waalike wale ambao wanakuja kwetu wakitujuza juu ya kile ambacho tumejifunza katika kambi hili kwa muda wa wiki nzima, na hawa si wengine ni watumishi wa Mungu waliojiandaa kwa taarifa. Popote pale mlipo, karibuni wakati tukiendelea kuhitimisha shule yetu ya Sabato sehemu ya pili.
Ikiwa ni sabato njema na sabato ya kufunga kambi letu la Ikizu 2026, na ifuatayo ni taarifa ya kambi kwa juma zima, na kwa wakati huu nimkaribishe mtu aliyejiandaa kwa siku ya Jumapili, na si mwingine ni Junior Mjuni, na atatuletea taarifa ya kilichojiri kwa siku ya Jumapili.
Naam, hii ni taarifa ya makambi na ni siku ya Jumapili. Tulifungua kambi letu katika siku ya Jumapili, na siku hiyo tulipokea wageni mbalimbali ikiwemo kwaya yetu ya Mgumu, na tulimpokea pasta wetu, ilikuwa usiku wa saa 2, na mnamo wa saa 11 watu tuliingia kanisani na kufungua kambi letu, na tulifungua kambi letu kwa nyimbo mbalimbali kutoka vitabu vyetu vya nyimbo, na siku hiyo tulifungua kambi letu na neno kutoka kwa mzee wa kanisa Sebaganga Boniface.
Na pia programu zetu njema ziliendelea katika siku ya Jumatatu ambapo wageni wote karibia walikuwa wamefika, na kwa siku ya Jumatatu nimkaribishe aliyejiandaa kwa siku ya Jumatatu kwa ajili ya taarifa mbalimbali, na si mwingine ni Jekonia Jacobo, na atatuletea taarifa mbalimbali zaidi.
Katika siku ya Jumatatu tulianza vipindi vyetu vya maombi asubuhi saa 12 kamili, na hii kipindi kilisimamiwa na kaimu mchungaji Bernard Jacob. Na mara baada hapo tulienda katika kipindi cha Kaya na Familia. Tulienda kwanza kwenye mapumziko na kupata kifungua kinywa. Tuliporudi tulienda katika kipindi cha Kaya na Familia ambapo tuligawanyika kulingana na umri, na tulikuwa katika madarasa mbalimbali kama darasa la wanandoa, darasa la wasio na ndoa na wanafunzi waligawanyika kulingana na madarasa yao. Baada ya hapo tulienda katika kipindi cha uongozi na somo hilo lilikuwa linasema uumbaji. Na katika somo hilo mchungaji alizungumzia kuhusu talanta ni mtaji. Baada ya hapo kilifuata kipindi cha mafundisho makuu kilichofundisha kuhusu imani za msingi, na ilifundisha sana sana imani ya msingi kuhusu kurudi kwa Yesu. Baada ya hapo tuliingia kwenye ibada kuu ya mchana iliyoletwa kwetu na mchungaji Kikiwa, na fungu letu kuu lilikuwa ni katika kitabu cha Luka 21 mstari wa 28. Baada ya hapo tulienda kupata chakula cha mchana na kurudi kwa programu za mchana zilizoanza kwa mgawanyiko kufuatiwa na kipindi cha unabii kilicholetwa kwetu na mchungaji Robi. Pia tulienda kwenye kipindi cha idara ambapo mchungaji Marwa aligusia idara ya uwakili. Baada ya hapo tuliingia katika ibada kuu iliyoletwa na mchungaji Harun Kikiwa, na somo hili lilikuwa ni umngojee kwa uaminifu, na tulifunga ibada kuu hiyo kwenda kupata chakula na kurudi baadaye saa 1 usiku kwenye program za jioni.
Ni hakika programu zetu zilikuwa zipoi na kama uamini, na ifuatayo ni siku ya Jumanne, na namkaribisha George na mwenzake msomi kwa ajili ya taarifa ya siku ya Jumanne, na unakaribishwa.
Basi katika siku ya Jumanne kwenye somo la mafundisho makuu tulipata somo zuri ambalo lilisema umngojee kwa uaminifu. Katika hili somo tulijifunza ya kuwa Yesu atakuja wazi wazi na kila jicho litamuona. Baada ya hilo somo zuri tuliingia kwenye kipindi cha uongozi ambapo siku hiyo tulipata somo ambalo lilisema theolojia ya uongozi. Kwenye hicho kipindi tulipata wasaa wa kujua maana ya theolojia ya uongozi ambayo ni mafundisho yanayoonyesha jinsi Mungu anavyowatumia viongozi. Pia tulipata kujua kusudi la uongozi ambalo ni kupanua ufalme wa Mungu. Lakini hatukuishia hapo, tuliendelea hadi tukafanikiwa kujua kanuni ya uongozi ambayo ilisema uongozi ni wito na wala sio cheo. Na tulihitimisha kwa kujua ni kwa namna gani Yesu alifanya ili apate watu. Yesu alipata watu kwa sababu hakuja kutumikiwa bali kutumika. Na huo ulikuwa mwisho wa kipindi cha Ujue Uongozi.
Naam, baada ya hicho kipindi tuliingia katika huduma kuu na somo lisema, je, ukimuona Yesu utamtambua? Baada ya hapo tuliingia tupate mapumziko mafupi ya chakula. Baada ya chakula tulirejea kwa ajili ya masomo ya mchana ambapo tulianza na kipindi cha uimbaji na baadaye tuliendelea mgawanyiko wa kaya na familia. Baada ya mgawanyiko tulianza na kipindi cha idara ambapo tulipata somo ambalo linasema maisha ya kiroho na mtoaji, na tulijifunza ya kuwa Mungu hamtegemei mwanadamu kukamilisha kazi yake. Na baada ya kupata wasaa mzuri katika kipindi cha idara tuliingia katika mafundisho makuu na tulikuwa na somo ambalo linasema wakati Yesu anapoketi. Na siku hiyo tulifanikiwa kujua faida za kazi ambayo mojawapo husaidia katika mmeng'enyaji wa chakula, na pia tulijifunza vitu kuepuka katika maisha ambayo tunaishi kila siku ambavyo ni uvivu, marafiki wabaya pamoja na kutegemea ndugu. Na hapo ndio ilikuwa mwisho wa taarifa ya siku ya Jumanne.
Naam, ni hakika hatupoi na kambi letu na taarifa mbalimbali zinaendelea, na kwa sasa nimkaribishe na mtu aliyejiandaa na taarifa ya Jumatano, na si mwingine ni Nelson James, naye atatuletea taarifa kuhusu kilichojiri katika siku ya Jumatano.
Naam, basi niseme asante kunipa nafasi hii ya kutambulisha kipindi cha Jumatano. Katika siku ya Jumatano tulikuwa na kipindi cha maombi ya asubuhi ambacho kiliisha saa 12 asubuhi na dakika 45. Tuliingia katika kipindi cha mgawanyiko na kisha tukaenda katika kipindi cha unabii ambapo tulifundishwa na Pastor Robi. Kisha tukaingia katika kipindi cha uongozi ambapo tulifundishwa na Pastor James Marwa. Baada ya hapo tukaingia katika huduma kuu na Pastor Kikiwa alitufundisha. Baada ya kipindi hicho tulienda katika chakula cha mchana. Baada ya hapo tukarudi katika vipindi vyetu vya kawaida. Naam, baada ya chakula cha mchana tuliingia katika kipindi cha mgawanyiko na kisha tukaenda kipindi cha unabii. Baada ya kipindi cha unabii tuliingia katika kipindi cha uongozi ambapo tulifundishwa na Pastor James Marwa. Baada ya hapo tulienda katika kipindi cha huduma kuu, kisha Pastor Kikiwa alitufundisha visivyo vilivyo. Naam, basi niseme asante.
Naye Hanania Willy ana taarifa kabambe za kilichojiri katika siku ya Alhamis, naye nimkaribishe kwa kuweza kutupa taarifa mbalimbali zilizoweza kujiri katika siku hiyo. Unakaribishwa.
Naam, kambi letu lilianza mapema sana kwa kipindi cha maombi ya asubuhi, na baada ya hapo tuenda katika usafi pamoja na kufungua kinywa. Na mara baada ya hapo katika program zingine tulianza na kipindi cha kaya na familia, na mara baada ya hapo tulipata kipindi cha unabii kutoka kwa Pastor Robi. Na somo lilikuwa linasema kuwa tayari kwa ujio wa Yesu. Na tuliona kuwa watu wa kushindana kuishi kama watoto wa Mungu. Na mara baada ya hapo tulifuatiwa na kipindi cha uongozi. Na somo lilikuwa uongozi, nidhamu ya kiroho, uongozi, na tuliona kuwa uongozi wa kiroho ni hali ya watu kuwa karibu na Mungu. Na mara baada ya hapo tuenda katika huduma kuu ambapo tulikuwa na kichwa cha kisemacho kuweka huruna ubatizo bandia. Pamoja na hilo, baada ya hapo tulienda katika chakula cha mchana, tulirejea tena katika vipindi vya mchana na tulianza na mgawanyiko kulingana na umri wetu pamoja na kaya na familia, na tulipata masomo ya unabii mchana kutoka kwa Pastor Robi, na pamoja baada ya hapo tuliingia katika kipindi cha idara kilicholetwa kwetu na Pastor James. Alizungumzia kuhusu uwakili, na mara baada ya hapo tuliingia katika huduma kuu iliyoletwa kwetu na Pastor Kikiwa, na somo lilikuwa linasema unenaji wa lugha bandia.
Naam, ni sauti moja 27, na tunamalizia na siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa ni siku ya jana, na kwa wakati huu nimkaribishe Baram Boniface kwa ajili ya taarifa iliyojiri kwa siku ya Ijumaa, na unakaribishwa.
Na katika siku ya Ijumaa kwenye mafundisho makuu tulikuwa na somo ambalo lilisema tumemngojea naye atatuokoa. Na siku hiyo tulijifunza kwamba tutapitia changamoto nyingi katika safari ya kumsubiri Yesu. Na baada ya somo hilo tuliingia katika kipindi cha idara ambapo tulikuwa na somo lililosema bidhaa za mbinguni sehemu ya pili. Tulijifunza kwamba kazi ya Mungu inahitaji pesa na kujitoa kwa uaminifu. Na mara tu baada ya kipindi hicho katika kipindi kizuri, kipindi cha Mhubiri, ambapo tulikuwa na somo lililokuwa linasema chagua kuwa mkubwa na sio kuwa mdogo, na Mungu abariki.
Na katika kambi letu pia tuliweza kuhudumiwa na wachungaji mbalimbali, na katika kipindi cha mafundisho makuu tuliweza kuhudumiwa na Pastor Robi, na katika kipindi cha unabii pia aliweza kutuhudumia. Pia tuliweza kuhudumiwa na mchungaji Marwa katika kipindi cha uongozi na idara pia, na katika huduma kuu tuliweza kuhudumiwa na mchungaji wetu Harun Kikiwa. Pia tulikuwa na kwaya yetu pendwa, kwaya ya Mgumu Youth Choir, pia na kwaya yetu ya AYC, yani Adventist Youth Choir, pia kwaya yetu ya kanisa na vikundi mbalimbali kama The Blessed, The Mediterranean, The Trumpet Voice, The Voice of Praise, pia na Bright Angels. Na wafuatao na waliotuweza kutuletea taarifa ya kambi letu la Ikizu Sek mwaka na 2026, na aliyeweza kutuletea taarifa siku ya Jumapili alikuwa ni Junior Mjuni Jafet, na anaweza kusogea hapa mbele. Pia alikuwepo siku ya Jumatatu Jekonia Jacob, na alikuwepo siku ya Jumanne George pamoja na Andrew Msomi. Pia siku ya Jumatano tumeweza kuletewa taarifa na Nelson James, na siku ya Alhamis tumeweza kuletewa taarifa na Hanania Will Sabanya. Pia siku ya Ijumaa tumeweza kuletewa taarifa ya siku hiyo na Baram Boniface. Na kwa pamoja tuweze kuja hapa, na hawa ndio wameweza kutuletea taarifa ya kambi letu hili, na Bwana awabariki.
Naam, asante sana maripota wetu. Naamini hata wale ambao hawakupata nafasi ya kuungana nasi kwa muda wa wiki nzima katika kambi hili la Ikizu mwaka 2026 kupitia ufupisho wenu wa masomo, naamini asubuhi ya leo wamebarikiwa. Haleluya. Naam, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya Ikizu High School Media pamoja na Chagua Ukweli TV, kila kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Ndivyo tunavyohitimisha shule yetu ya Sabato mezani asubuhi ya leo. Ulikuwa nasi Mugumu Youth Choir. Naomba nikujuze ya kwamba sisi ni Wasabato kama tulivyotangulia kukuambia hapo awali, lakini na wewe pia ni Msabato. Na kwa sababu sisi ni Wasabato, tunapaswa kumwakilisha Yesu katika mwenendo, tabia, kuvaa na kila aina yote yenye sifa nzuri, ili kupitia kwetu watu wengine wakamuone Yesu. Wakati huo tukiwa tunasimama. Lakini pia nimalize ya kwamba wewe kama Mwadventista Msabato na mimi kama Mwadventista Msabato lazima uwe na Biblia, kitabu cha wimbo, roho ya unabii na mwongozo wa kujifunza Biblia, kama ambavyo somo la ukuziaji limetubariki asubuhi ya leo. Na kwa namna hiyo tunahitimisha. Tutakuwa tunaimba wimbo beti moja na tutakuwa tunatoka kwa ajili ya kukaribisha kipindi kingine. Bwana awabariki.
Jina langu limechafuka, sifa yangu mbaya mbele za watu. Kila ninapopita ninasongwa na watu, hata ninajiuliza ni jambo gani nimefanya, kumbe napimwa imani tangu nilipomjua Yesu. Basi Bwana, naomba kibali mbele zako ili niweze kushinda majaribu ninayopitia, niweze simama, simama imara kwako, ili yajapo magumu namna gani niweze shinda. Basi Bwana, naomba kibali mbele zako ili niweze kushinda majaribu ninayopitia, niweze simama, simama imara kwako, ili yajapo magumu namna gani niweze shinda. Kweli Ukristo ni gharama, nifundishe kuhesabu faida, Maana uliahidi uzima wa milele ni hakika. Kwa vile ulisema umeenda kuandaa makao, utarudi tena kwetu kutuchukua twende mbinguni. Basi Bwana, naomba kibali mbele zako, ili niweze kushinda majaribu ninayopitia, niweze simama, simama imara kwako, ili yajapo magumu namna gani niweze shinda. Basi Bwana, naomba kibali mbele zako, ili niweze kushinda majaribu ninayopitia, niweze simama, simama imara kwako, ili yajapo magumu namna gani niweze shinda.
Makambi ya mtaa.